Msanii BEKA FLAVOUR ambaye anafanya vizuri kwenye kiwanda cha Bongo Flava amezungumza kupitia Instagram page yake na kuweka wazi kwamba anawiwa kumrudia ex wake ambaye alizaa naye mtoto, na inamaanisha baby mama wake ambaye alizaa naye mtoto, ili wajenge maisha mapya. Ni kama vile anaomba msamaha, ili sio jambo la kwanza kutokea. Ikumbukwe tu Harmonize aliweza kufanya hivyo kwa Kajala na kuweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa kutokana na kile ambacho Harmonize alitumia, mbinu ambayo Harmonize alitumia kumapproach Kajala kwa mara ya pili, kwa marange na mabillboard na manini na vitu vingine kama hivyo. So BEKA FLAVOUR kupitia Instagram page yake ameweza kuzungumza na kumwomba msamaha ili waweze kurudiana, lakini jibu la baby mama huyo lilikuwa ni kwamba kama anataka warudiane amuoe, apeleke mahari kwao. Na katika upande mwingine alizungumzia swala la mahari kwamba ni milioni 22. Ni hatari kweli kweli, milioni 22 kwa maisha haya sasa hivi, na kwa kugangaganga kwa vijana wetu ambao wanajitafuta ni pesa ndefu kidogo na vitu vingine kama hivyo. So ni design fulani hivi kama yule baby mama hataki kurudiana na BEKA FLAVOUR kutokana na kuachana kwao kulivyokuwa na vitu vingine kama hivyo. Ili trend issue moja ya BEKA FLAVOUR, anaonekana anatoa pisi kali kusikojulikana, analeta kwenye spotlight, wanachukuliwa, anaenda analeta wengine na vitu vingine kama hivyo, ya masuala mbalimbali kusema kwamba mademu wanamchiti na vitu vingine kama hivyo. So BEKA issue yake imekaa na namna hiyo. We unazungumziaje? Unaweza kum approach tena ex wako ili muweze kujenga maisha upya, au wewe ukiachana naye umeachana naye? Drop your comment. Hii ni Sponsor Updates. Bye bye.